Letu la leo linasema hivi: Mungu anasikia maombi yaombwao mahali hapa. Narudia tena, Mungu anasikia maombi tunayoyaomba mahali hapa. Narudia tena, Mungu anasikia maombi tunayoyaomba mahali hapa. Hebu mwambie mwenzako mahali. Mbona uonyeshi? Hebu onyesha kabisa mahali. Sijaona umeinamisha kichwa, nainamisha mimi afu eti mahali hapa. Hakuna mahali hapa. Mahali, mahali. Mungu anasikia maombi yanayoombwa mahali hapa. Kwa maana yake kwamba hivi, si kila sehemu Mungu anaweza akayasikia maombi. Sio kila mchungaji anaweza akakuombea na ukapata baraka, na sio kila nabii anaweza akakutabiria unabii wa kweli. Lakini Mungu anasikia maombi ya mahali. Mungu anasikia maombi ya mahali. Hili jambo halikuanzia kwetu, lilianza toka Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Sulemani anafungua, anaweka wakfu hekalu, Mambo ya Nyakati wa Pili 14:15, hilo ndo andiko letu kuu. Mambo ya Nyakati wa Pili 6:6. Nyakati wa Pili 6. Utaona namna gani maombi ambayo mfalme aliyaomba wakati wa kufungua hekalu la Sulemani. Sulemani anafungua hekalu, anaiweka wakfu mbele za Bwana. Wakati anaweka wakfu mbele za Bwana, yapo maombi aliyoyaomba mbele za Bwana. Aliomba maombi 7 wakati anafungua hekalu, maombi 7. Lakini sisi hatutozungumzia yote, nitachukua machache tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aombe maombi 7? Unajua kuna kitu kimoja tunatakiwa tukijue kwanza. Kwa nini Sulemani alianza kwamba Mungu, naomba usikie maombi mahali hapa, kwa sababu ndivyo ulivyomwahidi baba yangu Daudi. Kwa nini baba yake Daudi? Bwana Yesu asifiwe. Kihistoria, wakati Israeli wametoka Misri wamefika Kanaani, kwanza wakiwa njiani, Mungu akamwambia Yoshua kwamba hivi utakapofika Kanaani, uwa watu wote, yani yale makabila yote, watu wote ambao wako kinyume na sisi, teketeza wote. Na kweli Yoshua alivyofika akapigana na watu wote, akapigana na makabila mengi, lakini kuna taifa moja ambalo liliitwa Wayebusi. Yoshua hakuweza kabisa kuwaondoa. Tuanze sasa, kwa nini Sulemani aliomba yale maombi alafu anasema uliomwahidi baba Daudi, uliomwahidi Daudi, uliomwahidi Daudi? Alikuwa na sababu. Wamefika pale, wamepiga mataifa mengine yote yameteketea, Wayebusi hawakufa. Baada ya hapo Yoshua akawa amefariki, wakaingia waamuzi. Na tunakumbuka mtu mmoja kwenye waamuzi, halo, Samsoni. Samsoni alikuwa nani? Alikuwa kwenye kundi la waamuzi. Amepambana na akina Delila na wanani, lakini hakuondoa Wayebusi. Baada ya hapo amekuja mfalme wa kwanza Sauli. Sauli naye amepambana, hakuondoa Wayebusi. Wayebusi walikuwa katika mji wa Yerusalemu.
Na mahali ngome kubwa ambao walikuwa wamekaa sehemu moja ambapo panaitwa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwaondoa, naye Sauli akafa. Wayebusi wakapanda kiburi. Daudi alipoingia, kazi ya kwanza ya Daudi ilikuwa kuondoa Wayebusi. Makofi kwa Yesu. Baada ya yeye kuondoa Wayebusi, kitu cha kwanza alichokifanya akatengeneza madhabahu. Somo letu linasema mahali. Kitu cha kwanza akaondoa Wayebusi, toka, futilia mbali. Baada ya kuondoa Wayebusi akajenga madhabahu. Maana yake sasa kwamba muda wote humo wapo vitani wala nini wala nini, walikuwa wajawa na connection nzuri wao na Mungu. Madhabahu imetengenezwa, wametoa sadaka ya kuteketeza, tayari mawasiliano, ibada imeanza kati ya Waisraeli pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amewaondoa. Baada ya hapo, Daudi ndiye aliyemwambia Bwana, nataka nikujengee hekalu. Sijui mnaelewa hekalu lilipotoka ati eh? Ndio tunaenda hivi. Baada ya yeye kumwambia kwamba bwana, mimi nataka nikujengee hekalu, Mungu akamwambia Daudi, hapana, hauwezi ukanijengea hekalu wewe kwa sababu mikono yako wewe imevujisha damu. Mnajua kwamba Daudi alikuwa mpambanaji, ameua watu wengi, na sababu za Sauli kumchukia Daudi ni kwa sababu ya wimbo ulioimbwa kwamba nani Sauli ameua mamia ila Daudi ameua maelfu. Vita vikaingia. Baba, mbona tena unanipeleka huko? Halo, huko hapo hapo? Haujagusa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya yeye sasa kumwambia hivyo, Mungu akamwambia hapana, wewe hautunijengea hekalu, lakini mwanao atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayenijengea hekalu. Halo, ndipo hapo sasa mfalme akawa amejenga hekalu, na ndio maana sasa akawa anasema kwamba hapana, kumbuka ulivyoongea na baba. Kwa hiyo hekalu lilitoka kwa Daudi, na Daudi ndiyo aliyepewa ramani ya hekalu kutoka mbinguni. Hekalu la Sulemani ramani yake haikutoka kwa Sulemani na haikutoka kwa mwanadamu, ilitoka mbinguni. Kwa hiyo sasa anaomba, anasema kwamba mahali hapa Michungwani, kwamba mahali hapa Michungwani ambao kuna madhabahu ya Bwana ambao amesimamisha mtumishi wake Eliya, maombi ya mahali hapa Bwana anasikia. Mahali, hebu tusome.
Na sasa, e Mungu wangu, macho yako yafumbuke na kusii, masikio yako yasikilize maombi yaombwayo mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome 7 tena. Soma 6:22.
22 anasema, ikiwa mtu amekosea mwenzake,
Ikiwa mtu amekosea mwenzake,
akitiwa kiapo, aapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako nyumbani humu.
Nyumbani nyumbani, nyumbani, alafu atafanywaje?
humu, Niendelee.
Endelea.
Basi usikie mbinguni,
usikie mbinguni, ukatende,
ukatende, ukawahukumu, watumwa wako.
ukawahukumu Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali Sulemani anamwambia Mungu, maombi tunayoyaomba mahali hapa, basi wewe Mungu uko mbinguni usikie kutoka mbinguni, uyasikie maombi tunayoyaomba mahali hapa. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Sulemani alikuwa anamwambia Mungu kwamba watu, kuna mambo mengi tumesema kwamba ni maombi, aliomba maombi 7.
Mvua ikikatika huko kwa sababu watu wamekutenda dhambi, lakini wakija katika nyumba hii, wewe Mungu sikia. Hata kama kuna mgeni, hii sikie vizuri, kuna mgeni ameomba kutoka huko akielekeza macho yake huku huku niliko, wewe Mungu sikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu mmoja Yona. Yona yuko katika tumbo la samaki nyangumi, anaomba, anasema kwamba ninaomba kuelekea hekalu mahali sijaona, mahali maanake kwamba hata kama mtu yuko mbali aliomba, hata kama kwamba hayupo, lakini fikra zake, mawazo yake yalielekea hekalu la Yerusalemu. Na ndivyo tulivyo mahali hapa. Lakini sasa kuna kitu kimoja cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa ndo tumeingia kwenye kazi. Mungu alijibu maombi ya Sulemani. Mungu alijibu maombi ya Sulemani, lakini katika kujibu alianza na sharti. Hebu 7:14 mwanze kusikia. 7:14 Nyakati yoye wa pili 7:14.
7:14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu.
Hapo hapo kwanza, hawa watu ambao Sulemani aliwaombea. Sasa Sulemani anaomba maombi, lakini Mungu sasa anaanza kutoa sifa za hao watu. Je, ni watu wa aina gani sasa ambao mimi natakiwa kuyajibu maombi yao? Halo? Kwa hiyo si kila mtu maombi yake anaweza akajibiwa. Sio kila mtu kwamba Mungu anaweza akatendea muujiza. Kuna sifa ambazo Mungu anazihitaji kutoka kwetu, lakini hizo sifa sio sifa tu, bali tunatakiwa tuzifanyie kazi. Ndio tunaenda kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shuka baba.
Watajinyenyekesha.
Kitu cha kwanza kujinyenyekea, unyenyekevu. Na unyenyekevu ndio ugonjwa mkubwa ambao watu wa Mungu hivi sasa wanao. Unyenyekevu. Watu sio wanyenyekevu. Unajua kuna watu wengine huwa wanatafasiri upole kwamba ni unyenyekevu. Mtu anaweza akawa mpole kumbe ana kiburi ya hali ya juu. Tena sasa kuna salamu moja mama alinisalimia, nilikuwa sijaijua. Akaniambia sijui amekumbuka. Kwa msaada wa Mungu, nikasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ananiambia kwa msaada wa Mungu, mimi nasema amen. Akasemaje, mnasemaje? Akasema utatenda mambo makuu. Ndio nikarudi. Kwa msaada wa Bwana utatenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anaweza akasema kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, lakini ndani yake je, una unyenyekevu? Wakati mwingine muujiza unalindwa, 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 unalindwa na sadaka yako. Naona kuna mtu mmoja hajanielewa hapa. Kama ungenielewa ungesema amina kubwa sana. Muujiza unalindwa na baraka yako. Wakati mwingine unapata muujiza kwa sababu ya kile unachomtolea Bwana. Kama Sara na Ibrahimu wasingeandaa chakula kwa wale malaika, wale malaika wasingemtabiria Sara uzazi. Tuko wapi hapa? Hivi sijui mnaelewa vizuri? Maombi tunayoomba mahali hapa, lakini sharti la kwanza tuwe wa nini? Mwizi mnyenyekevu, jambazi. Naomba Mungu akusaidie upone. Naomba Mungu akusaidie upone. Naomba Mungu akusaidie upone. Maombi tunayoomba mahali hapa Mungu anayajibu, lakini unaweza ukakaa kwenye madhabahu ya Bwana mahali hapa ukawa unatembea na neema ya mchungaji au neema ya kuhani wa Mungu aliyepo mahali hapa, lakini wewe ni mtungi mtupu. Sasa hatutakiwi kuwa mitungi, tunatakiwa sisi wenyewe Bwana aishi pamoja nasi, ili kile Baba alichonacho Akikiambukiza kwetu, akikuta hapa kuna kitu ambacho kinachochemka, tunatenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu. Jambo la pili anasema kuomba. Si ndio baba?
Ndio.
Hauwezi kuomba kama wewe sio mnyenyekevu. Hauwezi kuomba kama wewe sio mnyenyekevu. Kuomba, Mungu sasa anaanza kumwambia kama kweli sasa unataka mimi hao watu niwatendee hivyo. Jambo la kwanza kuwa mnyenyekevu. Swala la pili kuomba. Hauwezi kuomba kama sio mnyenyekevu. Halo? Halo? Lazima tumuombe Mungu. Baada ya kuomba Mungu tutafute uso. Uso wa Mungu ndio uwepo wa Mungu unaishi ndani yetu. Mtu mmoja tu amepiga makofi ndio amenielewa. Narudia tena, uso wa Mungu ndio uwepo wa Mungu unayoishi ndani yetu. Na ndio maana Musa akamwambia Mungu kwamba hapana, hatuwezi kwenda peke yetu, bali tunahitaji tutembee na uwepo wako. Na Mungu akamwambia Musa, hapana, nenda peke yako kwa sababu hao watu wana viburi. Kuna watu wana viburi hapa. Tena mimi Mungu amenipa neema. Mimi naweza nikakufahamu kwa kukusalimia tu. Hata kama utaitika amina, asante mtumishi, nimesha kuelewa ukoje. Baada ya kuomba kutafuta uso, baada ya kutafuta uso kuacha njia mbaya. Mwalimu wa kwaya ana mademu kwenye kwaya zaidi ya watatu. Na hapa uwepo wa Bwana tena tunakuanga, unajua sisi huwa tuna hiyo mikwala hiyo. Wenyewe mnajua kucheza. Sisi ndio tunajua kucheza. Bariki, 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 bariki. Siba, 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 siba. Alafu tunamaliza kusiba hapo. Tukutane baadaye. Wewe unaenda njia gani? Mimi nitapita hivi. Alafu tutakutana kwenye ule mti, ule mti ule, tunajua. Alafu tunamaliza hapo. Siba, siba, siba. Siba, siba. Inua, inua, inua. Acha kwa nichukue Yesu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtu mmoja ajichukue namna hii. Naomba kama unaweza ukasimama, simama tu. Bariki, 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 bariki Yesu, bariki. Tutakutana pale baadaye kwenye njia panda. Bariki, bariki. Je, ni Mungu gani unamtumikia wewe? Tena mpagani mkubwa. Tena bora kuna wapagani wako huko kuliko hata ambao tuko nao makanisani. Nimesema kuanzia leo na kuendelea, Mungu anafanya jambo jipya mahali hapa, masikio ya kuwasha, yanaenda kuwasha. Sikia Mungu aliyomwambia.
Bwana akamwambia Samueli,
Akamwambia,
angalia, nitatenda tendo katika Israeli
angalia, nitatenda jambo katika Israeli,
ambalo kila atakayesikia masikio yake yatawaka.
kila atakayesikia jambo hilo, hebu fanya namna masikio yatawasha. Sema adui yangu masikio anawasha kuanzia leo. Adui yangu masikio anawasha kuanzia leo. Adui yangu masikio anawasha kuanzia leo. Kama kuna mtu aliyekutabiria kwamba wewe huwezi kupata kazi, sasa atasikia umepata kazi, masikio atawasha. Kama kuna mtu alisema wewe hutaolewa, atasikia umepata mchumba, masikio atawasha. Aliyesema kwamba wewe hutapata ugonjwa, wacha atasikia wewe ni mzima, masikio anawasha. Waachie ukiwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usitukiamshe tu hapa. Tunakiamsha leo. Lazima masikio wapinzani yasikie, lakini maombi tukiwa mahali wapendwa, ili Mungu asikie yote hayo. Narudia pale pale, kuanzia leo toa uaminifu kwenye kikumi, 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 zaka. Wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba tuna miujiza au tumepokea leo, umepona, kesho unarudi, kumbe wewe ni mwizi kwenye kumrudia Mungu zaka. Zaka ni mbaya sana, ni adui wa kwanza wa mtu, hasa kwenye biashara. Mimi nafanya biashara, zaka, zaka wapendwa, jamani, sio kwamba eti naongea zaka na wasii. Zaka ni ugonjwa mkubwa sana, ni adui mkubwa sana wa maendeleo. Wangapi wameniahidi kwamba kuanzia leo watakuwa waaminifu kwa zaka? Kuna mtu ndio mahali hapa Inawezekana toka amefika mahali hapa hajawahi kutoa kikumi hata siku moja. Kuna wengine wana miezi zaidi hata mitatu hawajawahi kutoa zaka hata siku moja. Lakini Mungu anawatendea tu. Nilienda pale nikafanya hivi, Mungu amenifanikisha. Na kuna wengine sasa, unaona hii hasara baba. Kuna wengine unaweza ukaonao hapa, lakini kikumi chao wanatoa kanisa lingine kwa mchungaji mwingine, na wewe ndio unamchunga mahali hapa. Wewe tu kupigia simu wakati wa magonjwa, lakini wakati wa kikumi anatoa sehemu nyingine. Hiyo ni laana. Tena ni laana kweli. Nawaambia ukweli, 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 uko madhabahuni. Ni laana. Mchungaji anayekuchunga wewe ndio unatakiwa kumtolea kwake zaka. Madhabahu inanena hii madhabahu hii. Madhabahu, kuna Mungu wa madhabahu, kuna muumini wa madhabahu na kuna kuhani wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu hawezi ukajipokea baraka mahali hapa kama kuhani wa madhabahu hajakutolea baraka. Futa. Futa. Kwa nini unamwibia Mungu? Kwa nini sio mwaminifu? Kwa hiyo tumesema kwamba mahali hapa kuna baraka za Bwana, na mahali hapa Bwana anaenda kufanya jambo kwako ukiwa mtiifu, ukimuomba, ukiacha njia mbaya. Mungu anasema kwamba ataiponya nchi yako, na sio nchi tu, ataponya hata ndoa yako, na sio ndoa tu, ataponya hata familia yako, watoto wako watapona. Wale ambao walikuwa viraka shuleni watakuwa wataonekana kuwa wana akili, kwa sababu yeye anasema kwamba yeye hatatufanya kuwa mikia, bali atatufanya kuwa vichwa. Hebu mwambie mtu mmoja kwamba leo Mungu anaenda kufanya jambo mpaka adui masikio anawasha. Adui masikio anawasha mahali hapa. Adui masikio anawasha. Kuna mtu mmoja hajamuelewa. Masikio yatawasha. Na wabe, kwani masikio kuwasha ni nini? Ni kusikia habari ya matendo makubwa. Yoshua amefanya agano, watu wa Ai, nani mfalme wa Yerusalemu akasikia leo Yoshua amewapiga watu wa nani? Yoshua amewapiga watu wa Ai pamoja na sitoazuru. Yoshua umekuja kusikia kumbe ni watu hapa hapa. Akasema mbona mmeniogopea sasa nyie? Kwa sababu mmeniogopea mtakuwa wateka maji na washanya kuni. Akasema asante bwana, tushene kuni na tuteke maji, lakini tukiwa hai. Sikia kitu kilichotokea sasa. Wale mataifa wamekusanyika. Nimesema tutafanya jambo mahali hapa mpaka masikio ya wapinzani yatafanya nini? Hebu tufanye namna hii, yatafanya nini? Yatafanya nini? Mungu akamwambia Yoshua, sasa mimi hao watu nimekupa wapige. Yoshua 10 kuanzia 12 utashuka. Yoshua 10 kuanzia 12 utashuka. Ni kama nimekupa watu wewe tu. Kwa anzia 8. Tafadhali anzia 8. Bwana akasema nimekupa watu. Kilichofanyika sasa ndio ule wimbo ambao mnataka. Yoshua alisema. Mbona hamwimbi sasa? Kwa hiyo hamjui. Kwa hiyo hamjui. Narudia tena. Yoshua alisema.
Jua lisimame na mwezi usimame.
Tena mnakwambia hiyo. Mzee. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimekupa wapige. Na kweli baada ya wakati jioni kuzidia wakamwambia Joshua, bwana tumepigwa huku. Joshua akachukua majeshi akaingia nao. Kilichotokea, aliwatwanga kweli kweli. Akaona sasa jua linaenda, wale waliokuwa wanakimbia barabarani, Mungu naye akashusha mvua ya mawe. Pa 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 pa, watu wanakimbia, watu wanakimbia, na ndivyo Mungu atakavyoshusha mvua ya mawe kwa maadui zako. Wale ambao wanakutegea wewe, masikio yatawasha, watapigwa kwa jina la Yesu, watapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu. Wengine wanakuja kwa mafarasi, wengine wanakuja kwenye magari ya moshi, lakini sisi tunamtumainia Bwana wa majeshi. Sisi tunamtumainia Bwana, tunamtumainia Bwana. Yoshua akawapiga. Baada ya kuona jua limeenda, akasema leo jua lisimame na mwezi usimame, na mwezi ukasimama na jua likasimama. Akawatwanga, akawatwanga, akawatwanga mpaka wakakoma. Baada ya hapo tena ilisimama muda wa siku nzima. Neno la Unasema hicho kitu hakikuwahi kufanyika na mpaka pia hakijafanyika. Kwa hiyo Mungu anaenda kufanya kitu kwako ambacho hakijawahi kufanyika, na kila mtu atashangaa, na kila mtu atasema ndio Mungu akuwazia. Kuna watu wengine wamesema kwamba inawezekana kwamba ni Freemasoni. Sio Freemasoni, bali anatembea na Mungu aliye hai. Mahali hapa, mahali hapa, masikio yatawasha. Mahali hapa, masikio yatawasha. Walio masikini wanaenda kupokea mahali hapa. Matasa wanaenda kupata watoto mahali hapa. Hebu wewe unanisogea tu mahali hapa, wewe unanisogea tu mahali hapa. Masikini wanaenda kupokea wapi? Matajiri tunao hapa wako wapi? Wale ambao walikutabiria kwamba mtoto wako atakuwa mwisho darasani wanapokea mahali hapa. Masikio yatawasha kutoka mahali wapi? Hebu niambie, yatawasha kutoka wapi? Wangapi wanaamini kwamba masikio ya maadui